Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole, Tanasha Donna Oketch na Nasibu Junior.
Yep.
Mtoto wa Tanasha bwana.
Yep, sasa hivi ni wa moto.
Nani?
Juma Lokole. Kwa maana yake sasa hivi taifa yote Ya taifa yote ya Tanasha hataki pita pembeni.
Kwa Tanasha. Hataki pita.
Anafuatilia sana sasa hivi inaonekana yani kila kona, kila engo anapita naye.
Sasa nataka pia nali kwa Tanasha labda awe pia anapata tu dola 100 100 au tu nini.
Tanasha bado mpambanaji yule, aweza kukupa hela kizembe hivyo. Dola 100. Sasa bado yule mdada unajua anapambana na yeye atengeneze msingi wake mwenyewe afike mbali. Yaani kiuchumi, kwa kila kitu, kimziki wake, na mziki wake ndo kila kitu. Unaona anafanya kazi kwa sababu mziki unahitaji video, unataka akashuti, afanyeje? Sasa zile pesa zote ni yeye anaogharamika. Kwa hiyo kusema kwamba atoe pesa ampe Juma Lokole, inawezekana, lakini sio sasa hivi.
Sio simple kama
Sio, yani sio kirahisi hivi tu, yani unaamka asubuhi tunakuta umewekewa dola 100. Changamoto.
Sasa Juma Lokole bwana amechukua ile video ambayo jana bwana Tanasha Donna Oketch aliweza kuiposti yeye pamoja na mtoto wake, na Tanasha alikuwa akisikika akisema kwamba Mommy loves you, kwamba Mama anakupenda sana.
mama anakupenda. Mama anakupenda.
Mama anakupenda sana, au sio? Asa Juma Lokole akachukua hiyo video na kuja kuandika kwamba sio mam peke yake. Sio mam peke yake anayekupenda. Tomkaka, hata sisi Nyange family tunakupenda sana.
Kwa hiyo anataka mlazimisha na mtoto na yeye
kwamba hata sisi Nyange family Sio mama peke yake.
tunakupenda sana. Sio mama peke yake. Hata sisi Nyange family.
Maana yake akiwemo Diamond, Juma Lokole, Esma, Baba Levo.
Juma Lokole, Baba Levo, Wote yani wale wakina Nyange family.
Maana Baba Levo anajiita Baba Levo Nyange.
Nyange.
Anaitwa Juma Lokole Nyange.
Nyange. Ricardo Momo Nyange.
Nasibu Nyange.
Nasibu Nyange, Idi Santos Nyange, si Naji Nyange.
Ricardo Momo Nyange.
Oh, yule mdada yunani si dadao yule. Si Naji Nyange.
Nyange naye.
Kwa kwamba sio wewe tu mama, sio wewe Tanasha tunayempenda tumkaka, hata sisi akina Nyange tunampenda, mwambie kwamba sisi pia tunampenda mtoto wetu.
Sasa baada ya kuposti hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba anasema kwenye hii familia kwamba kwenye familia yangu wewe ndo sitaki kukuona mimi kama mzee Nyange. Huyu amefungua page inaitwa Salum Nyange. Anasema kwamba kwenye familia yangu
Juma Lokole hataki aonekane.
Kwenye familia yangu mimi wewe ndo sitaki. Kwamba wengine wote karibu Juma Lokole sitaki nikuone kwenye familia yangu.
fresh, lakini Juma Lokole mzee Nyange amemkataa.
Kwa sababu kwamba da nimejua kucheka, kumbe wako wawili wawili hawa wakina mzee Nyange. Maana kuna mwingine hapa nimemwona naye anaitwa Nyange. Huyu mwingine sasa kwamba huyo mtoto ni babake mtupu aise. Kwa sababu kwamba Juma wewe, kwa sababu kwamba Nyange family loves you. Kwa sababu kwamba yani Juma wewe Mungu anakuona. Kwa sababu kwamba Nyange Junior, kwa sababu kwamba nguo za mtumba grade 1 hizo.
Za mtoto.
Za mtoto.
Alizovaa.
Lakini nguo za mtumba grade 1 si bei kubwa sana kuliko hata special.
Bei ya bei kuliko hata special ni hatari kuipata kwanza, ni changamoto.
Grade 1.
Grade 1.
Grade A.
Yaani hiyo ni hatari kuipata na bei yake kabisa, unaambiwa hata sio, unaambiwa hata 30,000. Alafu huku special namba sio 10,000 na kitu. Sasa uko wapi uende? Ndio special.
Hivi nilikuwa nasikia bwana mastaa ukienda kununua nguo hata kama inauzwa shilingi 5,000 naambiwa 15,000 dada.
Sasa star.
Ukionekana kupinga kumbe huyo.
Hana kitu. Unaona ana shughuli.
Hana
Ndio zile interview zinaanza, ana shughuli gani yule? Alikuja hapa analialia, nguo namwambia 3,000. Anapunguza ile bei aliyosema 30,000, akasema 30,000 kaka jamani, kwa sababu nifanye shilingi 5,000 basi au shilingi 10,000.
Kumbe nilimwambia 30,000.
Nimwambia nguo shilingi 5,000 akaanza kulialia eti kufanyia 2,000, 2,000. Star una mtandaoni. Sasa unakuwa unamzalisha. Mastaa ndo useme ndo hivyo, mastaa wanachukua na pesa, lakini mastaa ni sisi. Baadaye unaanza kujulikana, unaingia hewani, unajulikana, unaingia No, ni wewe unanisikiliza, ni mimi ninayekwambia.
Yaani star ni wewe.
Star ni mtu yeyote. Ila sasa
alipata ka upenyo fulani.
Yani mara jiangalie wewe, je, mimi nikija kuwa star, kile kinachokuwa mandazi nilikuwa nanunua shilingi 200, tanunua kwa jelo, nitakubali, sitakataa. Wewe nilikuwa nauza nilikuwa mia tano, mia mbili, mia mbili hivi, alafu unaniambia star, mimi sasa nikishakuwa star, vitu vyote nakuwa najua bei yake. Usijifanye kuwa star alafu ukakubali kila bei.
Ya tupo bana, tupo bana, ya wewe ndo msanii wetu, tuchangie shilingi ngapi? 30,000 tu hapo, bei ndogo. Kataa, sema hapana, hii mnakupa 3,000 hiyo. Huyo ndo bei wanangu. Ishi kishikaji. Lakini ukitaka kuishi kistaa kama na mimi, Mwambie
Hata mimi nimetokea huku. Usinione nini labda ukazania labda mimi nini? Yaani mimi nimetokea huku.
Kwa hiyo ukiishi kistaa kweli na wewe ukakubali ustaa, utakuja uaibike bure. Una pesa alafu unajifanya unataka kula hadi mandazi mtaani, wewe nunua hadi vitumbua 200 kula. Kwani shilingi ngapi? Maisha ndo haya haya tu bana.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba kama naona miguu ya Nillan ni kabisa ya makabila, kwamba ya makabila sio ya Nyange headquarter, ila final say mbinguni kwamba ataionea kwa viusasa. Anasema kamalizia hapa na kitu ambacho da sio kizuri. Huyu ana maana gani huyu?
Sijaelewa.
Anasema kwamba kama naiona miguu ya Nillan ni kabisa, yani kwamba miguu ya
Ya Dylan na Nillan. Mbona wasema Dylan?
Anasema kwamba ya makabila sio ya Nyange headquarter.
Makabila ndo nani sasa, mtoto nani?
Jamani, kuna watu ndio maana hawa sasa hawa ndio wanatufanya mpaka wanatugeza waone kama kusoma
tunasoma. Mimi nahisi hapa anamaanisha ya makabila sio ya Nyange family. Nahisi nani atakuwa anamaanisha mtoto wa Hamisa.
Kwa sasa kwamba huyu anavyofanana na Diamond, baadaye Tanasha atakuja kusema mtoto ni wa Baba Levo. Yaani watu waseme ni kuchekeshana tu.
Watu washaamua sasa. Mama Dangote kawavuruga, ndio maana watu wanaamua tu kila mtu anaongea la kwake.
Basa kwamba ila mie jamani sioni kufanana kwao, ndio wamefanana, ila mie naona huyu mtoto kafanana sana na mamake, rangi, mdomo ni babake kabisa, ila macho, pua ni mamake. Anasema kichwa ni cha babake kikubwa Ricardo, kwamba kichwa ni cha babake mkubwa Ricardo Momo, miguu ni ya baba na mama. Au mie sijui kufananisha.
Akachambua naye mpaka Ricardo Momo kaingia kwa mara ya kwanza nimeona comment ya Ricardo.
Anasema yani huyu anafanana sana na mamake. Rangi, mdomo ni baba, ila macho, pua, kichwa ni cha babake mkubwa. Yani macho, pua na kichwa ni cha babake mkubwa Ricardo Momo. Miguu ni ya baba na mama yake. Yani zinafanana pote pote.
Tanasha na Diamond.
Kwa sasa kwamba Juma Lokole mbingu utasikia tu kwenye magazeti. Kwa sasa kwamba hicho kichwa atakuja kupasuka, kinafanana kweli na babake. Kwa sasa kwamba anamwomba Mwenyezi Mungu anikuzie mjukuu wangu vizuri. Huyu anaitwa Mzee Salumu Nyange.
Kwamba anamwomba Mwenyezi Mungu amkuzie mtoto wake vizuri.
Mtoto wake vizuri.
Da jamani, mtu ashatangulia mbele za haki, wanazihaki watu huko mtandaoni.
Leo nafungua account yake.
Unataka na unataka unakajua unataka kufungua leo.
Yaani si ndio anasema kwamba mtu kashapumzika lakini
bado unafungua account yake unaanza kuandika. Hivi je, wakina Ricardo wakimind wakasema watu waliofungua account za mzee jina la Tunawatafuta.
tutawatafuta.
Watafuta, utaanza kusikia utashangaa mtu hata Priska. Ilikuwa Salum Nyange anaanza kujiita ni Aisha. Mara nyingi ni washikaji eti ya. Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini, nasi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.